Hakuna mtu ambaye hajui madhaifu yake. Hata mimi najua madhaifu yangu na wewe unajua madhaifu yako. Hata kuna wakati mwingine yamkini unaweza kuwa na udhaifu na usiujue, lakini ukimwambia Mungu, chukua uongo wangu, niachie ukweli wako. Chukua moyo wangu ambao ni mdhaifu kwa jambo fulani, niachie moyo wako. Chukua tabia hii, niachie tabia yako Mungu. Chukua hali hii ya uzinzi, niachie kutokuzini Mungu wangu. Chukua hali hii ya kuongea hovyo hovyo, niachie Bwana roho ya umakini. Yaani unamwambia Mungu yale ambayo unaona kwamba yamekuwa yakikusababisha wewe kushindwa kupiga hatua, au yale ambayo umesikia watu wamekuwa wakiyasema sana kwa ajili yako, udhaifu, udhaifu, unamwambia Mungu, chukua, Mungu niachie ukamilifu wako. Kinachotokea nikwambie kitu kimoja, ngoja nikwambie, hakuna mtu ambaye aliwahi kuingiliwa na shetani pasipokuwa mlango, pasipokuwa na mlango. Yaani shetani hawezi kuja kwako kama hamna mlango. Na mara nyingi sana shetani hupenda kutumia madhaifu tulio nayo ili kutupiga. Akijua kwamba una udhaifu wa uoga, anapitia kwenye udhaifu wa uoga. Akijua kwamba una udhaifu wa uongo, anapitia kwenye udhaifu wa uongo. Akijua kwamba una udhaifu wa uzinzi, anapitia hapo hapo kwenye udhaifu wa uzinzi. Akijua kwamba wewe una udhaifu wa kutembea hovyo hovyo, anapitia hapo kwenye udhaifu wa kutembea hovyo hovyo. Akijua kwamba una udhaifu wa kupenda labda kuvaa vizuri, anapitia hapo hapo. Labda una udhaifu wa kupenda kuvaa vibaya, anapitia hapo hapo. Yaani chochote ambacho kwako wewe kimeteka moyo wako, ambacho ndicho kinachosumbua moyo wako, shetani anapitia hapo hapo. Hata kama hicho kitu ni chema unakifanya, lakini kama kimeteka moyo wako, kimekamata moyo wako, kinakusababisha, kinakutumikisha, uwe tayari unageuka unakuwa ni udhaifu. Kwa hiyo anapitia hapo hapo ili kuweza kuyapiga maisha yako. Kwa hiyo unapomwambia Mungu achukue udhaifu wako, akuachie ukamilifu wako, achukue madhaifu yako, akuachie ukamilifu wake, nataka nikwambie ndugu yangu, automatically milango ile ya shetani ambayo alikuwa anaipita kwenye maisha yako inajifunga, inajifunga. Kwa hiyo utaanza kujifunga mlango wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa. Yaani milango itajifunga tu, itajifunga tu, itajifunga. Automatic utashangaa changes kwenye maisha zako, maisha yako zinaanza kutokea, zinaanza kutokea, zinaanza kutokea, zinaanza kutokea, zinaanza kutokea, zinaanza kutokea, na automatically utajikuta kwamba kuna vitu kwenye maisha yako vinafanyika pasipo kujua wewe, pasipo kujua vinafanyikaje. Utashangaa kama ni biashara inaenda, kama utashangaa kazini, utashangaa unaanza kupata kibali, utashangaa kama ni watoto wanaanza kubadilika, utashangaa ulikuwa unafanya vitu haviwezi kufanyika, sasa vinaanza kufanyika. Kwa hiyo hivyo, kwa kufanya hivyo na kuhakikishia kutoka siku ya leo utaanza kuyaona mabadiliko, hata nguvu za Mungu zitajaa ndani yako, hata ndoto unazoota zitabadilika, kila kitu kwenye maisha, hata kama ni afya yako itaanza kubadilika. Ulikuwa mwembamba utaanza kupata kunenepa, ulikuwa siku na yani hata uso utaanza kung'aa. Kuna vitu vitaanza kutokea kwenye maisha yako, utamshangaa Mungu. Niseme tu kwamba Mungu akubariki, nami nakuombea Mungu wa mbingu na nchi akupe neema ya kuweza kuyatekeleza haya.